E bwana, tukitua kunako FIFA Club World Cup. E bwana, Chelsea asiyefaa kafaa. Unajua watu wengi jana hawakutegemea eh?
Yaani Chelsea bwana wamenikwaza.
Wamekukwaza tena?
Yaani mimi Chelsea wamenikwaza.
Kwa nini?
Yaani unajua
Ubingwa hujapendeza?
eh?
Ubingwa hujapendeza?
Yaani timu inatengenezwa na wewe bingwa. Yaani sio tu hivyo, yaani mimi Chelsea wamenikwaza kwa sababu ukiachilia mbali mambo yote. Yaani mimi sio shabiki wa Chelsea. Alafu pia mimi sikupenda Chelsea wawe mabingwa.
Ah, okay.
Yaani
Kwa hiyo ni roho mbaya yako inakutesa.
yaani mimi huwa ni shabiki mkubwa sana wa Luis Enrique.
Yeah, okay.
Yaani anapofundishaga mimi huwa nakuwa shabiki wa hiyo timu anaofundisha.
Okay.
Kwa hiyo jana Chelsea wamenikwaza. Alafu unajua ile mechi ilivyoanza, tuseme hata kabla mechi haijachezwa, yani kwa huoni nafasi ya Chelsea kushinda ile mechi. Yaani kwa huoni kabisa nafasi ya Chelsea kushinda kwa sababu PSG kafunga timu nyingi kubwa ambazo ni bora kuliko Chelsea. Hasa Chelsea na wachezaji wengi vijana ni kama Simba ya Ulaya. Yaani inapikwa, inatengenezwa na wachezaji wengi vijana. So kwenye mechi kama hizo unategemea kuna vitu huwezi kuvipata, eh? Yaani kuna experience fulani hivi inaweza ikawa ina lack kwenye maeneo fulani mnaweza mkaitumia. Lakini jana ambacho kimenishangaza kwa Chelsea ni performance ambayo wameonesha. Yaani wamecheza vizuri kuliko. Yaani kama wangeanza msimu wa Premier League wakicheza cheza vile, hata Liverpool wasingekuwa mabingwa. Yaani wangekimbizana pale juu pengine hata wangewadondosha.
Na nakumbuka Chelsea walianza vizuri, unajua walikuja tu kutetereka katikati. Walianza vizuri sana hata msimu uliopita.
Yaani wacheza vizuri sana, wachezaji wanakimbia sana kwenye nafasi. Yaani haraka sana timu ikiwa haina mpira wanakaba haraka sana, na kwenye yale maeneo ya nyuma wanajaza watu wengi kwa haraka, pressure, wanapeleka pressure sana kwa wapinzani, kitu ambacho kilipelekea PSG kukosa ule ufanisi. Na ndio maana PSG unaona wakivuka tu katikati, wakishafika kwa mstari wa kati karibu na lango la Chelsea, unakuta kote pamejaa, wanarudisha tena mpira nyuma. Sasa Chelsea kwenye transition ni wamekuwa wabaya sana kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeni surprise sana kwa kweli. Sikutegemea kama Chelsea wanaweza kucheza kama vile ambavyo walicheza.
Naamini pia hata ambao jana walibeti wamelala na viatu, wameumia sana sana sana.
Ah, wengi wamelia, watu wamemchangia nani eh.
Labda kwako Musa.
Hata Mayanga ana historia ya kuliwa huko nyuma, alibeti, aliliwa pia hata na yeye jana tena ameliwa tena kwa mara nyingine.
Na yeye alibeti? Okay, sawa.
Historia sana.
Labda kwa matokeo ambayo Chelsea wameyapata magoli 3-0, unadhani PSG ilifeli wapi wakati ni timu ambayo ilipewa kipaumbele zaidi kuchukua kombe la FIFA Club World Cup?
Unajua kwanza game hiyo unaweza kusema ni kama vile Masai ameuawa na Sime. Kwa maana kwamba silaha ya PSG kwenye counter attack ndo ambayo imewamaliza kunako siku ya jana, kwa sababu PSG nilikuwa nasema hapa nafikiri juzi kwamba wanacheza hybrid football, wanapossess mpira lakini pia kwenye transition wamekuwa ni bora zaidi. Kwa maana hata kwenye ile counter pressing namna ambavyo wanakushambulia pindi wanakupokonya mpira. Sasa ukiangalia kunako siku ya jana kilichofanyika kwanza ni Enzo Maresca, unasema tactical masterclass, eh? Kwa maana kwamba setup ya timu yake, mpango wa namna ambavyo aliamua kuja kuicheza mechi top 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 top, unaweza ukazungumza hivyo, kwa maana kwamba alijua ni wazuri kwenye transition, wana wachezaji ambao tunasema ni ball carriers, ni dribblers wazuri kwenye maeneo ya juu. Kwa hiyo alichokifanya ni kuhakikisha kwanza ana namba kubwa kwenye eneo lake, kwa maana ule mstari wake wa chini wa kuzuia, alafu pia akahakikisha kwamba kwa maana kwamba kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine kunakuwa hakuna distance kubwa, kwa maana kwamba anakuwa na watu wake wanne, ana watu wake wanne kwenye mstari wa katikati, alafu kule juu Joao Pedro pamoja pia na Cole Palmer, unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza kama wakiwa wanataka kujaribu kuanza kupress ni kama walikuwa wanaanza wawili, lakini mara nyingi hawalikuwa hawahangaiki kufanya pressing kutokea juu, kwa maana kwenye high line walikuwa wanasubiri hapa kwenye mid block, wanakuja kuwakabia zaidi hapa katikati au huku chini, kwa maana kwenye low block, na wakiupoka mpira walikuwa wahangaika kupiga pasi nyingi, wanapiga pasi ndefu, jambo ambalo lilikuwa linawapa wakati mgumu PSG kwa sababu Chelsea walikuwa wameziba nafasi kwenye maeneo yao. Alikuwa hakuna nafasi za kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kubuild up kama team kuanzia chini. Kwa hiyo walikuwa wanatoka kama team kwamba kwa umoja wao kuanzia chini kuja juu. Kwa hiyo wakifika juu unakuta kwamba namba yao wachezaji wengi iko juu. Chelsea wakipiga mipira mirefu kwenye mapana ya uwanja unakuta hawana watu wengi kwenye eneo la kuzuia, kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza one against one mara nyingi. Kwa mfano Nuno Mendes upande wake wa kushoto mara nyingi sana alikuwa anajikuta anashambuliwa na watu wawili. Unamkuta Joao Pedro ameshuka upande ule kuja kutengeneza overload, unamkuta pia kwa maana ya Cole Palmer pia ameenda kutengeneza upande ule, na ndio upande ambao pia ulizalisha mabao mawili, unaweza kusema kwa haraka haraka alikuwa anatoka upande wa pili. Lakini pia juu ulikuwa unamuona Neto anakumbatia mstari wa chaki kutoka juu, alafu unaangalia pia kwa maana kama mmoja kati ya viungo wa Chelsea mmoja pia Drift kusogea juu kuongeza namba, wanamwacha Marquinhos katikati ambaye mara nyingi pia alikuwa anajikuta kutokana na hao walinzi wake pembeni kwenda kwenye mapana ya uwanja, walikuwa wanatengeneza mazingira ya one against one mara nyingi. Kwa hiyo unasema kwamba kilichowashinda jana PSG ni kukop na tunasema mpango kazi ambao alikuja nao Enzo Maresca, na ukaonekana kwamba umefanya kazi vizuri sana. Zuia kwa namba kubwa ya wachezaji, hakikisha hakuna nafasi ambayo mnaweza ikapenyezwa penetration pass, alafu sisi tukiupata mpira tunacheza mipira mirefu. Wameshakuja juu, ukipigwa mpira mrefu isi obvious kwamba lazima watakuwa na namba ambayo ni ya watu wachache chini. Hapo ndipo tukaona pia ubora wa Cole Palmer ukiwa unaonekana, na Cole jana kunako siku ya jana mara nyingi nilikuwa nimemuona kama anatoka kwenye maeneo ya pembeni zaidi kuliko kwenye eneo la namba 10 ambalo tulimuona akicheza mara nyingi, hususan tunapokuwa tunaenda kumalizia msimu uliopita, na ameonyesha kwenye ubora, ameonekana kuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana kiasi kwamba imeanza kutengeneza maswali kwamba kama ni Chelsea itaenda kuelekea kwenye msimu unaofuata wakiwa na consistency, performance ya Moises Caicedo, performance ya Enzo Fernandez, namna ambavyo walionyesha kunako siku ya jana ilikuwa ni ya kiwango cha juu. Pedro Lomba Neto kwenye mapana ya uwanja ilikuwa ni performance ambayo ilikuwa ni ya hali ya juu sana. Tunamzungumza pia Joao Pedro, mechi yake ya pili goli 3, unazungumza ni performance pia ya hali ya juu. Kwa hiyo kwangu nadhani jana Chelsea walistahili kupata kile ambacho walikipata, na chenyewe kilipatikana kutokana pia na ubora wa mwalimu, namna ambavyo alitengeneza setup ya timu yake na discipline ya wachezaji kuishi kwenye mpango kazi ambao mwalimu alikuwa nao. So siku ya jana PSG alistahili kupoteza mchezo.
Kuna shabiki wa PSG nilikuwa naye akasema basi at least ingekuwa hata goli moja tungesema hata ni bahati mbaya, matatu.
Mabao hapo yote amefunga kipindi cha kwanza, unajua. Kufunga mabao matatu PSG ni kitu ambacho kimenishangaza hata mimi mwenyewe. Nilikuwa nategemea ingekuwa bao moja, 2-1, umeona?
Na jana hata 4 zingefika.
Lakini of course
Kwa sababu walikuwa wakienda tu Chelsea ni mipira mirefu.
mipira mirefu, yes.
Hapo walikuwa na ufanisi kwenye umaliziaji pia.
Ambacho nafikiri Chelsea walifanikiwa sana kikubwa kwenye game ya jana ni kuhakikisha kwamba Vitinha, Ruiz hawatembei kama ambavyo kwenye game zingine wanachezaga. Yani ule ukaribu wao kwanza waliuvunja. Yani hakuna combination ambayo ilikuwa inaeleweka kati ya Ruiz pamoja na bwana mdogo katikati pale Joao Neves.
Kulikuwa na Vitinha, Joao Neves pamoja na
Joao Neves, Vitinha na Ruiz. Yani ulikuwa huoni ule muunganiko wao kwenye eneo la katikati. Na pale ndo mechi ilipokuja kufa. Kwa sababu akigeuka Neves hivi, pona yake aende pembeni. Akienda pembeni ndo anapata gap.
sababu katikati ndo walikuwa na Reece James pia aliongezeka katikati.
Reece James aliongezeka kama afu jana Reece James alicheza kama kiungo mkabaji.
Kama kiungo mkabaji. Reece James alitengeneza double pivot na Moises Caicedo.
Yes. Na Moises Caicedo. Alafu Enzo, alafu naye
Alafu juu yake yuko Enzo Fernandez kwenye eneo la creative, kama creative hub ya timu, lakini ana uwezo pia wa kuzuia.
ana uwezo wa kushuka, wa kuzuia kushini. Alafu sasa unaona Chelsea ikipoteza mpira, unaona nani Cole Palmer anarudi sana chini. Anakuja kuibia pembeni, anakuwa katikati ya winga wake wa kushoto au kulia na mlinzi wake anakuwa hapa katikati kiasi kwamba anakuwa tayari kwenye movement yoyote. Kwamba kama wataamua wakipiga mpira mrefu ana uwezo wa kushift pembeni moja kwa moja, apite pembeni au aingie katikati. Kwa hiyo ilikuwa ni movement ya, yani ilikuwa ni timu ilipangwa kwenye mpangilio ambao ulikuwa unawasumbua sana PSG kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kushambulia. Lakini pia hata ukiangalia namna ambavyo wanamiliki mpira, unajua Dembele ibidi ashuke chini sana. Lakini pia bwana mdogo Desire Doue naye inabidi ashuke kabisa chini, kwa sababu kaa kule kule mipira haimkuti mara nyingi. Mpaka mpira mkuti inabidi ipigwe pasi ndefu, ambapo pasi ndefu ni win-win situation kwamba anaweza akakuta ukamkuta yeye ama ukamkuta mchezaji wa Chelsea. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa PSG kutengeneza nafasi, lakini shida ilianzia eneo la katikati ya kiwanja. Walibanwa sana kiasi kwamba wakawa wanalazimishwa kucheza mipira mingi zaidi kurudi nyuma kuliko mipira mingi kwenda mbele. Lakini hata ukitazama Chelsea wakipata mpira kasi yao ni kubwa sana kwenda mbele. Malo Augusto namna ambavyo anasogea juu, ukiangalia Cole Palmer anavyosogea, angalia Joao nani huyu mshambuliaji wao mpya huyu Joao Pedro, angalia anavyosogea kwenye kushambulia, utulivu wa hali ya juu sana, namna ambavyo anakaa na mpira, anavyopiga pasi.
Joao Pedro,
Yaani jana Luis Enrique kwa kweli alizidiwa sana kwa eneo la katikati. Lakini kitu ambacho naweza nikamlaumu Enrique ni kipindi cha pili. Nitegemea kwamba kipindi cha pili angebadili plan. Yaani ushajua kwamba Chelsea wanashambulia sana kwenye transition. Maana yake inabidi utengeneze mazingira ya kuwafanya wasinufaike sana na hizo transition, lakini pia wewe uwe na uwezo wa kwenda kushambulia zaidi. Ukiangalia plani yake ya kutengeneza mashambulizi ilibakia vile vile, kwa sababu baadaye alikuja akamuingiza Barcola, yes, mbele.
Bradley Barcola aliingia.
Akawa ni Doue yupo, Barcola yupo, Ousmane Dembele yupo, wachezaji watatu. Lakini sasa Yaani namna ambavyo wanafanya movement za kwenye kushambulia, bado huoni mpango mbadala ambao mwalimu amekuja nao kama plani yake ya pili. Bado timu ikawa na flow vile vile mpaka baadaye akamtoa Due aka nani na mabadiliko pia ambao hakuleta pia faida kubwa. Kwa hiyo nafikiri plani pia ya mwalimu kutokubadilika ilimfanya ilisababisha PSG kupata ugumu sana kwenye kutengeneza nafasi, ilimpa pia ugumu sana kwenye kutengeneza kwenye kuifanya timu yake iweze kuzuia vizuri kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu bao la kwanza, la pili, la tatu yote anakuja kuingia. Kwa hiyo tutegemea kuona labda changes za mapema zikifanyika, lakini bado akaendelea kudelay. Nafikiri ile ni sehemu ya somo kwake. Vile ambavyo waliwafunga wapinzani ndivyo ambavyo aliadhibiwa yeye jana. Unajua ni kama Chelsea walikopi na kupaste. Vile ambavyo PSG wanacheza ndivyo ambavyo wao walichukua wakacheza vile dhidi ya PSG ambayo imekuwa ikiwafunga wapinzani kwenye staili ile.
Ile.
Yaani wao wakakopi ile wakapaste kwao wakapiga mzigo wakaenda kupata mabao. Kwa hiyo nadhani ni makosa ambayo ameyafanya tu kidogo ambayo pia inabidi akayafanyie kazi. Sema sasa kila msimu uweze kucheza mechi kama hizo.
Na kitu kingine unajua, wakati mwingine labda tunaweza kumnyoshea kidole Enrique, lakini ilikuwa ni ngumu kwake yeye kubadilika kutokana na aina ya wachezaji walionao. Hebu angalia wanatoka wanaingia kina Warren Emery Zaire, ndo aina yao uchezaji. Bradley Barcola ukimwona Desire Doue ni ile ile, Khvicha Kvaratskhelia, yani aina yake ya wachezaji ndio hao hao. Kwa hiyo msingi mkubwa wa timu yake umejengwa kwenye transition, namna ambavyo wanakuja kushambulia wanapopoteza mipira. Na nikwambie tu kitu kimoja, kati ya walimu wengi wa mpira wa miguu wanachoumiza kichwa, kama ambavyo imekuwa ni ngumu kupata suluhisho ya kuzuia mipira ya kutengwa, jinsi ambavyo imekuwa ngumu ndivyo ambavyo pia imekuwa ngumu zaidi kwenye kuzuia counter pressing, kwa maana kwamba kwa sababu unapokuwa unaenda kushambulia, timu yako iko kwenye mlengo wa kwenda kushambulia, it's obvious rest defense yako haiwezi ikawa kwenye shape ile ambayo unataka iwe, kwa sababu watu wanaondoka. Mnaponyang'anywa mpira hamwezi kuwa kwenye shape ambayo mmejipanga. Kwa hiyo lazima mnakuta mmevurugika. Sasa kwenda kukava hayo madhaifu ambayo yamejitokeza huwa ni ngumu, kwa maana kwamba mtu mwingine yuko mbali arudi akave, mwingine arudi, na wakati huo pia wa timu pinzani inakushambulia kwa kasi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Na ile wachezaji waliokuwa nao ulitegemea kwa asilimia kubwa ajaribu kucheza vile, ingawa baadaye alijaribu kumleta striker wa kusimama kwa maana ya Goncalo Ramos, lakini wote tunajua kwamba Goncalo Ramos hadi amekosa kikosi cha kwenye nafasi kwenye kikosi cha kwanza ni kwa sababu ameshindwa kuwa na ubora ule ambao una match akina Desire Doue, akina Ousmane Dembele, anaamua kucheza na false nine. Ila sasa namna tu mimi ndio maana ninaposema kwamba licha ya vyote nafikiri sifa nyingi tu nizipeleke kwa Enzo Maresca namna ambavyo alikuwa anacheza. Amezungumza Alex Mahala alipokuwa anakaa Ousmane Dembele. Kwa nini? Haukuwa mpango. Dembele alikuwa anatakiwa kukaa angalau jirani na walinzi wa kati. Lakini namna ambavyo walikuwa wanacheza nani, wanacheza kwa maana Chelsea, mara nyingi tulikuwa tunaona kwamba wanakuwa outnumbered PSG, yani kwamba unakuta wakienda kushambulia wachezaji wao wanakuwa ni wachache kuliko wao. Kwa hiyo kulikuwa inalazimika lazima arudi. Na kingine kilichowatafuna Khvicha Kvaratskhelia, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa hawarudi kuzuia pindi ambapo timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo mara nyingi unakuta beki wake Nuno Mendes jana ameonekana kama uchochoro. Kwa nini? Most of the time yuko mwenyewe, yuko yeye peke yake, alafu kuna Joao Pedro, kuna Cole Palmer, kuna pengine nani tunasema kwa maana ya mlinzi wao wa kulia, kwa maana ya Malo Gusto amesogea pia juu. 3 against 1 ni lazima tu utapitwa. Kwa hiyo mimi nasema yote tuzungumze, lakini nadhani kwamba sifa kubwa ziende kwa Enzo Maresca ambaye hata yeye mwenyewe ni kama vile alikuwa haamini. Wakati anaongoza goli 3, kuna wakati nimeona akiwa kwenye bench alikuwa anacheka, yani kama mtu ambaye haamini, yani kile ambacho, yani kama vile unaona kabisa yuko excited na kile ambacho kimetokea.
Hakutegemea kabisa.
So at the end of time nadhani timu ambayo ilicheza vizuri katika siku ya jana ilikuwa ni Chelsea, na walistahili kupata aina ya matokeo ambayo wameyapata. Kimsingi ni kwamba tukirejea kwenye ligi kuu ya soka ya England, Arsenal tutawafundisha PSG namna ya kumnyosha Chelsea.
Au sio?
Wasikonde, watutazame kwa uzuri.